Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa naomba nitoe taarifa za kiufundi za miradi hii iliyoko hapa na hususan kivuko cha MV Ilemela. Mheshimiwa Naibu Waziri, awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa uhai na kutuwezesha kuwa pamoja siku ya leo. Na kushukuru wewe pamoja na waalikwa wote kwa kufika katika tukio hili la uteremshaji wa kivuko kipya cha MV Ilemela kwenye maji ambacho kitatoa huduma kati ya Kayenze na kisiwa cha Bezi. Mheshimiwa Naibu Waziri, Wakala wa Ufundi na Umeme TEMESA pamoja na majukumu mengine umepewa dhamana na serikali ya kuendesha vivuko vya serikali ikiwa ni pamoja na kufanya ukarabati na ununuzi wa vivuko vipya. Katika kutekeleza jukumu hili kwa mwaka wa fedha 2019 na 20, serikali kupitia Wakala wa Ufundi wa Umeme TEMESA imekamilisha ujenzi wa kivuko kipya cha MV Ilemela kwa ajili ya kutoa huduma kati ya Kayenze na kisiwa cha Bezi. Kazi inayofanyika leo ni ya kuteremsha kivuko hiki kwenye maji katika Ziwa Victoria. Ni matokeo ya kukamilika kwa mradi wa ujenzi huu. Aidha, mradi huu ni matokeo ya utafiti uliofanywa na kuonyesha kuwa idadi ya wakazi waliopo kisiwa cha Kayenze Bezi inahitaji kupatiwa usafiri wa vivuko ili kuondoa adha wanayopata wananchi wa maeneo haya kwa sasa. Mheshimiwa Naibu Waziri, hadi sasa wakala unaendesha na kusimamia vivuko 30 nchini katika vituo 21, yani ferry stations Tanzania bara. Kukamilika kwa ujenzi wa kivuko hiki kunafanya idadi ya vivuko kufikia 31, na hizi zote ni jitihada za serikali kuboresha huduma kwa wananchi na kuhakikisha maeneo mengi ya nchi yanafikika kirahisi ili kuinua uchumi wa Tanzania, hasa katika kulenga kufikia malengo ya nchi ya viwanda. Mheshimiwa Naibu Waziri, mradi wa ujenzi wa kivuko hiki umetekelezwa na Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano kupitia Wakala wa Ufundi wa Umeme TEMESA, ambapo kampuni ya Songoro Marine Boat ya Transport ya Mwanza ilishinda zabuni hiyo kwa gharama ya shilingi bilioni 2.7 bila VAT. Fedha zote zimetolewa na serikali ya Tanzania, na hadi sasa tunapozungumziwa mkandarasi ameshalipwa karibu 90% ya fedha yote. Mkataba kwa ajili ya ujenzi wa mradi huu ulisainiwa tarehe 29 mwezi wa 8 mwaka 2018, lakini ujenzi ulianza rasmi Septemba mwaka 2018. Kulikuwa na kuchelewa shauri ya GN. Kutokana na mahitaji pamoja na hali halisi ya sehemu kinakotarajiwa kutoa huduma, kivuko hiki kilisanifiwa kuwa ni aina ya landing craft ferryboat. Kivuko cha Kayenze Bezi kitakuwa na vipimo vya urefu wa mita 37, upana wa mita 10 na kitaelea, hiyo ni draft, kitaelea ndani ya maji kati ya mita 0.75 na 1.4. Kivuko hichi kitakuwa na uwezo wa kubeba tani 100, yani abiria 200, magari madogo 10 pamoja na mizigo. Aidha, kivuko hiki kimefungwa injini mbili. Vile vile kitakuwa na propela mbili na kitaendeshwa na mifumo miwili ya usukani, steering system. Kati ya hiyo moja itakuwa ni wa dharura, emergency steering system, na pia kivuko hiki kimejengwa kwa kutumia mabati maalum grade A marine plate yanayotumika kujengea vyombo vya usafiri majini. Nimalizie kwa kutaja vivuko ambavyo viko hapa. Kuna kivuko cha Chato hakina jina, ni hiki cha katikati hapa. Kitakuwa na uwezo pia wa kubeba abiria 200 na almost urefu uko sawa. Lakini pia kivuko cha Bugorora Ukara kitakuwa kule mwisho cha mwanzo kile. Vivuko vyote hivi, Mheshimiwa Naibu Waziri, vinatarajiwa kukamilika mwezi wa pili ili vianze kutoa huduma. Lakini pia kule Dar es Salaam tunajenga kivuko kama vinafanana hivi, landing craft, kwa ajili ya wananchi wa Mafia, na chenyewe kiko katika hatua hii na kinatarajiwa kukamilika mwezi wa pili pia. Basi naishukuru serikali kwa kuendelea kufadhili miradi hii.
Mheshimiwa mgeni rasmi, nahemewa nianzie wapi na nizungumze nini, kwa sababu furaha nilionayo leo haina kifani. Takumbuka wakati tumeingia kwenye kampeni 2015 nikiwa eneo la Kayenze ufukweni, ilikuwa ni kama ndoto kwa sababu mradi huu haukuwemo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini nilipewa swali moja na wanakayenze kwamba tukikupa ubunge wa jimbo la Ilemela unatuhakikishia kututhibitishia usafiri wa uhakika kutoka Kayenze Base. Nilijibu kwa majidai makubwa, lakini nikiwa na imani kwamba kivuko hiki kitakwenda kupatikana kwa sababu ya imani niliyokuwa nayo katika awamu ya tano na mgombea tuliyekuwa naye kipindi hicho. Kwa hiyo niliwaambia moja kwa moja kwamba Ombi lao nalipokea na litatekelezwa. Baada ya hapo sasa nikaanza kumwomba Mungu, kwa sababu kama haiko katika taratibu alafu naiwekaje hii iweze kutokea. Lakini nishukuru sana serikali ya Dr. John Pombe Magufuli. Nadhani wewe ni shahidi, 2016-17 nilileta ombi la kujengewa kivuko, mkalipokea na likaingia kwenye budget, lakini halikutengewa pesa, halikupata pesa kwa mwaka huo. Na mwaka uliofuatia pia likaingia kwenye budget, zikatengwa bilioni 2 na milioni 300. Hazikuweza kutoka na kazi haikuweza kufanyika. Nikaanza kupata simanzi kidogo kwamba sasa nitaonekana muongo. Lakini tulipolifikisha kwa Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, hakusita kutoa pesa kwa ajili ya kivuko hiki kuanza kujengwa 2018-19. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa namna alivyolipokea, kwa sababu pia anajua mazingira ya wana Kayenze na wana Bezi. Lakini hiyo kama haitoshi, pesa iliyotengwa mwanzo bilioni 2 milioni 300 haikutosha. Kwa hiyo aliongeza kwenye bajeti iliyofuatia zikawa bilioni 2 na milioni 700 ambazo ndizo walitenda na wakaweza kufanikiwa. Nimshukuru Mheshimiwa Rais, nishukuru watu wa TAMESA kwa kazi kubwa na nzuri ambayo imefanyika. Tunao uhakika sasa kwamba adha ya usafiri katika eneo la visiwa Kayenze Base nadhani litakwenda kuwa ni historia. Na katika utafiti uliofanyika ilionekana eneo lile uchumi wake ni mkubwa sana, kwa maana kwamba kuna watu wengi na wavuvi wengi wanategemea sana kisiwa kile katika swala zima la uvuvi. Kwa hiyo kilichofanyika ni kufanya utafiti na kuangalia, na TEMESA wakaona kwamba kumbe ni haki wale watu waweze kupata kivuko hiki. Kwa kweli kwangu mimi na Wanailemela itakuwa ni alama, na wamekipa jina la MV Ilemela ni kama alama ya kwamba kumbe mambo haya yanawezekana pale ambapo unakuwa na serikali makini, serikali inayojali watu wake, lakini ni serikali ambayo inatambua changamoto za watu wanavyoishi katika maeneo ya visiwa. Ni wengi tutatambua, ni mwaka jana tu ambapo wenzetu walipoteza maisha kwa kivuko kuzama, lakini leo hii tunaona kinatengenezwa kingine. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi niseme kwa niaba ya Wanailemela, tufikishie salamu zetu kwa Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Wanailemela wamefarijika na wanaheshimu kwa namna ambavyo anatekeleza kauli zake, kwa namna ambavyo anajali watu wake, kwa namna ambavyo kila ahadi inayotolewa imetekelezwa. Baada ya kusema hayo, niseme kwa kweli nimehemewa, ninafurahi kwamba ndoto imetimia, lakini nina ombi moja kwako, kwa sababu ni wizara yako. Kivuko kitapatikana ndio, na tayari kinatestiwa leo, lakini watu wetu wa Bezi Kayenze kule hawana mawasiliano ya kutosha, hawawezi kucommunicate. Tunaomba sana, ulitoa ahadi ya kutujengea minara kule ya simu ili waweze kuwa na mawasiliano. Hata ukiwa Sangabuye pale kituo cha afya huwezi kuwasiliana. Ukitokea mgonjwa amepata dharura pale, hatuna mawasiliano. Na mimi nina imani kwa serikali ya awamu ya tano, nina imani na wizara yako, na ulishaahidi kwamba utatuwekea minara. Mimi nakukumbusha tu.
Katika mazingira haya ukikuta tena Angeline Mabula akapita bila kupingwa, unatafuta uchawi unautafutia wapi? Sasa ukikuta Magufuli anapita, tuna wananchi wameshaanza kusema, ingawa sisi wasimamiaji wa utaratibu tunashindwa cha kusema. Juzi juzi sana wananchi hapa wanasema, kwa nini mnataka kuchezea fedha za serikali? Tukawaambia hayo mambo huku sisi haturuhusu kujadili. Lakini nikarudi ofisini nikakaa na wataalamu, nasema wale wananchi wanamaanisha nini? Wanasema sasa kama kila kitu anafanya Mheshimiwa Magufuli, hivi kwa nini tusiache amalizie? Tukasema sasa ukiwa mkuu wa mkoa kujiingiza kwenye mijadala ya hivyo waziwazi inakuwa ngumu, ingawa mijadala hiyo inavutia, ila inabidi uwe mahiri kuepuka iko kishawishi, kwa sababu utaonekana mkuu wa mkoa huyu ana matatizo. Lakini sisaulike, mimi ni kamisa wa chama ndani ya dola, na niseme tu kwa dalili hizi watu wakitia tena mpira kwa pani tusishangae.
Kwa sababu tutafika mahali hakuna maneno ya kusema. Mheshimiwa Rais wetu anafanya mambo makubwa. Sisi kwenye mkoa wa Mwanza mambo ni makubwa sana. Leo hii mimi katika miaka 4 hii leo nakuja kushuhudia kwa mara ya kwanza tokea nizaliwe. Mwaka jana nilikuja hapa kushuhudia MV Mwanza ikiingizwa kwenye maji. Nilikuwa sijawahi kuona tokea nizaliwe. Na kwa tabia zetu za Kiswahili watu wanaona aibu sana kusema kama hujui jambo. Mimi sioni aibu. Inawezekana kuna wenzangu wengine mlikuwa na nyinyi hamjawahi kuona, mmeona mwaka jana. Sasa mimi nasema mwaka jana tumeona, leo hii tunaona tena. Tunategemea mwezi wa pili wa tatu tuone tena na hivi vivuko vingine vikiingia ziwani. Leo tuko hapa kwenye vivuko, lakini ukienda kwenye zahanati, vituo vya afya, tumejengewa vituo vya afya 16 kwenye mkoa wa Mwanza. Tumepewa hospitali 2 za wilaya mpya, manispaa ya Ilemela kule Isanzu na kule Buchosa Nyehunge. Lakini bado ukarabati wa hospitali ya mkoa Sekou Toure ni mkubwa sana umefanyika. Maboresho ya huduma ni ya kiwango cha juu sana. Hospitali yetu ya rufaa ya kanda Bugando, maboresho ni makubwa sana. Uwanja wetu wa ndege Mwanza, maboresho ni makubwa sana. Sasa hivi tunajenga jengo la abiria. Lakini bado mambo mengine, mabarabara, umeme vijijini, miradi ya maji. Kwa hiyo kuna mambo mengi yamefanyika. Sisi Mheshimiwa Waziri tunakuomba basi mumfikishie salamu za shukrani Mheshimiwa Rais wetu kwa mambo haya makubwa anayotufanyia Mwanza. Sisi tunasema wote hawa, ndio maana nikamsikia Dasi kaanzisha hapa ile ndio. Sasa sijui kama mimi nimeielewa. Maana utaratibu wake bado haujafika wa ndio na hapana. Lakini naona yeye kaanzisha leo na watu wote wameitikia ndio. Magufuli naona na mimi wameniitikia. Kwa hiyo nafikiri hili somo huku Mwanza. Sasa Mwanza awamu ya 5 CCM. Basi Mheshimiwa Waziri, kwa heshima na taadhima naomba nikukaribishe.
Mwanza hoye! Najitahidi sana nisiwe mwanasiasa, japo mimi ni mwanasiasa, kwa sababu jukumu la leo ni kuja kushuhudia kivuko kikiingia kwenye maji. Hii ni moja kati ya ahadi kwenye ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Rais wakati anazunguka nchi nzima kuomba kura kwa Watanzania aliahidi vitu mbalimbali. Niwahakikishie ndugu wananchi kwamba ahadi zote alizoahidi Mheshimiwa Rais akiambatana na wabunge na madiwani katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu zimekwisha anza kutekelezwa na zitakamilika. Naombeni tupigie makofi rais wetu. Ninafahamu pia kuwa kuna miradi mingine ambayo huyu mkandarasi mzawa anatekeleza kupitia TAMESA. Hivyo nichukue fursa hii kumtaka mkandarasi huyu akamilishe miradi hiyo yote kwa wakati. Niongee kidogo kuhusu ndugu yangu Songoro. Kusema kweli ni mkandarasi ambaye amekuwa akifanya kazi nzuri sana. Mimi nimeanza kumfahamu toka 2017. Nilitembelea Ziwa Nyasa nikakuta ametengeneza meli nzuri sana ambayo kwanza nilishangaa, nikauliza hii ni Tanzania? Akaniambia ni Tanzania. Nilimkuta kijana wake alikuwa na maelezo anayoonyesha kwamba alikuwa anaelewa anachozungumza na anaelewa alichokuwa anakifanya. Kwa hiyo niwapongeze sana ndugu zangu wa Songoro, na niendelee kutoa wito kwa Watanzania kama anavyozungumza Mheshimiwa Rais kwamba tunaweza, Watanzania tunaweza, hakuna kitu ambacho hatuwezi. Wakati nimeona kwamba kuna kivuko kingine kinatengenezwa, wenzetu kutoka nchi jirani wameleta watengenezewe. Watanzania tunaweza, na tujipigie makofi mengi sana. Ndugu wageni waalikwa, sisi upande wa serikali tuko tayari kushirikiana sana Na wakandarasi wazawa, na tuko tayari kuhakikisha kwamba changamoto mbalimbali zinazowakabili zinatekelezwa. Kwa kuwa tumeona mfano mzuri wa Songoro, tunawahakikishia kwamba kila kitakachokuwa kinafanyika tutakuwa tunakifuatilia kwa karibu na kuhakikisha kama kuna changamoto zozote ambazo zinamkabili ndugu yetu huyu tunazitatua kwa pamoja. Na katika hilo tumetoa pesa kwa wingi sana kumpatia bila kuwa na mashaka yoyote, na kwa kweli hajatuangusha. Niendelee kukusihi ndugu yangu Songoro, mwezi wa pili nataka nije nishushe vivuko vingine hivi kwenye maji, Ziwa Victoria, lakini pia Bahari ya Hindi nikakishushe kile kivuko kingine cha Nyamisati ambacho kimekuwa ni kero kubwa kwa wananchi wetu ambao wanasafiri kutoka Dar es Salaam kwenda Mafia. Kule ndugu zangu, mtu akitaka kusafirisha gari ni changamoto kweli, ni changamoto kubwa, yani haifai hata kuelezea. Lakini kutokana na mradi ambao unaendelea, ninaamini itakuwa ni ukombozi mkubwa sana kwa wananchi wa maeneo yale. Kivuko hiki kinashushwa leo hii majini, na baada ya hapo nimeelezwa zitafuata hatua za ukaguzi na kukifanyia majaribio kabla ya kuanza kutoa huduma. Ninataka TEMESA mlisimamie hilo katika ukaguzi kwa kuhakikisha kwamba kimetengenezwa vizuri, na ni lazima TASAC ikipe kibali cha ubora. Nilitegemea sana TASAC wawepo. Nimeshangaa kidogo na siamini kama hawajapata mwaliko, kwa sababu kuna maelekezo mahususi kwa watu wa TASAC. Hiki kivuko pamoja na vivuko vingine vyovyote, serikali imekwisha amua kwamba ni lazima viendeshwe na watu weledi. Watu wenye weledi wapo wa kutosha. Tuna chuo Dar es Salaam Maritime Institute ambacho kinatoa wataalamu kwa ajili ya kuendesha vivuko na vyombo vyote vinavyohusika majini. Maelekezo ya serikali ni kwa TASAC kuhakikisha kila chombo ambacho kinabeba abiria lazima kiwe na vifaa vya usalama. Mheshimiwa Rais, serikali kwa ujumla tumechoka, hatuhitaji tena kuona chozi la Mtanzania kutokana na ajali mbalimbali ambazo zinaweza zikazuilika. Kwa hiyo TASAC inawapa maelekezo, kila chombo ambacho kinabeba abiria ndani ya maji wahakikishe kwanza wanakisajili, lakini pia wahakikishe kina vifaa kwa ajili ya kuokoa abiria watakaokuwa wanasafirisha. Lakini tatu, wanaokiendesha ni lazima wawe na cheti kinachotambulika. Wale ambao hawatakuwa na cheti kinachotambulika na serikali kutoka kwenye vyuo vyetu, wale waombwe msamaha, wakae pembeni, kwa sababu vijana ambao wanaweza wakaviendesha vyombo hivyo wenye vyeti stahiki na weledi wa hali ya juu wapo wengi wa kutosha. Nadhani imeeleweka. Nilitegemea wawepo hapa, lakini kwa kuwa hawapo, basi hizo salamu ziwafikie. Tanzania tumechoka kuona machozi, na hapa napoongea kuna ajali nyingine nyingi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, huwa zinatokea na Ziwa Victoria, Ziwa Tanganyika na Ziwa Nyasa, haziwi reported. Tunataka hivyo vitu viishe, tunataka viishe kwa sababu uwezo wa kuvimaliza upo, lakini nia na lengo la kuvimaliza ipo. Mheshimiwa Rais hataki kuona machozi wa Tanzania na serikali haitaki kuona machozi wa Tanzania kutokana na ajali ambazo zinaweza zikaepukika. Nimeona jinsi Mheshimiwa mbunge alivyofurahia. Niwaambie ukweli, siongei siasa. Moja kati ya wabunge ambao walikuwa wananipigia ripoti kila siku kuhusu Bezi na Kayenze, mpaka nimeshaijua Bezi japo sijafika, ni Mheshimiwa Angeline Mabula. Alikuwa anaongelea mawili, moja kivuko, lingine mawasiliano. Katika hilo nigeuke tu, nyuma yangu hapa yupo meneja wa kanda wa mamlaka ya mawasiliano Tanzania, ni kanda ya Ziwa, na kuelekeza tu kwamba nenda kafanya utafiti utuambie tunapeleka mnara wa aina gani, wa kampuni gani, wa uwezo gani, ili kitakapofungwa hicho kifaa basi hata Ukerewe nako virani pale kwa meti wangu paweze kuwa na mawasiliano ya kutosha. Nataka ndani ya mwezi huu niwe nimekushapata taarifa ili tupeleke mawasiliano. Hatuwezi kupeleka kivuko kizuri kama hiki ambacho tutapeleka na magari na abiria na mizigo halafu tuwe hatuna mawasiliano. Hapo Bezi ambapo mheshimiwa mbunge amepapigia kelele kweli bungeni, lazima kuna kitu.
Lazima hicho kitu tukakione, lazima tukakisikie. Natoa wito kwa watumishi sasa wa wakala wa umeme na ufundi TEMESA kufanya kazi kwa weledi na kuhakikisha kivuko hiki pamoja na vivuko vingine vinatunzwa vizuri na vinadumu kwa muda mrefu, mkizingatia usalama wa abiria na mali zao. Hatuwategemei sasa TEMESA tuanze kusikia uzembe uzembe kama uliotokea hapo nyuma. Bahati nzuri mkurugenzi mtendaji ni mtu ambaye tumekuamini, lakini unaaminika. Tunahitaji weledi, uaminifu na ufanyakazi ambao unazingatia maslahi ya nchi katika kuhakikisha kwamba vivuko hivi vinadumu kwa muda mrefu. Hatutegemei kuanza kusikia maneno madogo madogo ambayo hayana tija kwa nchi yetu. Awamu ya tano ni awamu ya vitendo. Awamu ya tano ni awamu ya matokeo chanya, na tunataka TEMESA mlitekeleze hilo.
Mimi naitwa Major Songoro, ni mkurugenzi katika kampuni ya Songoro Marine. Leo tushuhudia ushushaji wa kwenye maji wa MV Ilemela, ni kivuko cha serikali. Sisi kiufupi ni wakandarasi wazawa na tunataka kutoa shukrani kubwa sana na za dhati kwa serikali ya awamu ya tano, kwanza kutuamini na kuamini kampuni za ndani, ambao hii inasaidia pia kujenga uwezo wa ndani. Kwa hiyo na sisi tunaendelea kushukuru serikali na mshukuru Mheshimiwa Rais, lakini pamoja na hayo tunaahidi utendaji wetu utazidi kuwa bora zaidi na umakini utakuwa mkubwa sana. Hichi kivuko toka kimeanza kujengwa rasmi kimechukua kama miezi 6 mpaka 7 mpaka kukamilika kufikia hapa saizi. Kina teknolojia za kisasa sana za kuongozea meli ambazo ni rada, GPS na vina mifumo mipya ya kuweza kuangalia kina cha maji. Kwa hiyo kinaongeza sana usalama, lakini pia ina vifaa vyote vya kujiokolea. Kwa hiyo hichi chombo kwa kweli na kimejengwa kwenye standards za kimataifa, kwa hiyo kiko kwenye hali nzuri sana.
Hii ni fireproof board. Yani sio tu urembo, lakini ni fireproof board ambayo ina prevent kama ikitokea moto kwamba hauwezi kufika huku kwa abiria walipokuwa wamekaa. Hii kwa ndani yake inatengenezwa material ya stainless steel, lakini pia kama ndani yake kama ina washawasha fulani hivi ambavyo moto ukitokea kama ukiwaka hautofika huko kwa abiria walioko ndani ya hichi chombo, kwamba itakuwa tayari ni self defense ya hiki chombo. Na tuna hii hapa ambayo abiria kama imetokea moto au nini hatari yoyote, tumeweka karibu na mlango sababu ni rahisi mtu kuplace, ana press hii kitu kwamba inatoa sign kwa watu kwamba kuna nini kinaendelea ndani ya hichi chombo. Pia tuna smoke detector. Hii ni kama aidha imetokea moto au nini, maji kwa mfumo wa maji, yani inashusha maji kwenye system ya maji ile inakuwa inazuia, yani kama ni moto umetokea na kwa prevent watu waliomo ndani ya hichi chombo. Yeah, something like that.
Rai kwa wananchi ni kwamba haya maendeleo yanaletwa kwa gharama kubwa sana, na serikali yetu kwa kweli inaonyesha mfano na nia ya kutoa umaskini mkubwa kwa wananchi kwa kuweka pesa nyingi kama hizi, kununua kivuko kama hicho bilioni 2.7. Kwa hiyo wale wananchi na watu watakao kuwa wanatumia hivi vyombo wavitunze na wavitumie kujijengea maisha yao waweze kupata maendeleo makubwa.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa kote ulimwenguni, watu wote watambua. Tanzania yetu.